J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Mchezo wa Namungo dhidi ya Simba tayari umetamatika pale katika dimba la Majaliwa mkoa wa Lindi, na sare ya bao 2-2 ndio ambayo tumeishuhudia. Wachambuzi wameanza kuongea mambo mengi sana, na tunakumbuka Simba Sports Club katika mchezo wa mwisho wa NBC Premier League dhidi ya Ihefu au Singida Black Stars walitoa sare ya bao 1-1. Mwalimu Abdelhak Benchikha, moja kati ya siku ambayo alikasirika sana. Huyo ni aliyekuwa mwalimu ambaye sasa hivi ameondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kikiwa chini ya mwalimu Juma Mgunda, bado kinatoa sare nyingine ya bao 2-2. Simba mpaka sasa ameruhusu mabao 23 ya kufungwa katika michezo ambayo 22 tayari hivi sasa ameicheza. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake mustakabali wa wachezaji, lakini pia Simba kile ambacho anachokiona. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Pa Omar Jobe, then akilalamika kama kiwango hivi kinaonekana kushuka ghafla, akisema from hero to zero. Sio tena from zero to hero, ni from hero to zero, akisema guys, sielewi Pa Omar Jobe amekutwa na nini? Haiwezekani mchezaji kama huyu ashuke kiwango ghafla namna hii. Kabla ya kuja Simba, Jobe alifunga goli 42 kwenye mechi 77. How comes maisha yake yamekuwa magumu ghafla ndani ya Simba? Mfano leo sikuona chochote alichokifanya uwanjani. Sasa hivi Jobe hawezi hata kukimbia kwa usahihi. Muda wote anaonekana kachoka, mwili hauna tena balance, akipokea mpira unahisi muda wowote anaweza kuanguka. Jobe hawezi tena hata kufanya pressing. Ni kitu ambacho anakiongea Hans Rafael akiwa analalamika inakuwaje kiwango cha Pa Omar Jobe kimeshuka ghafla. Lakini pia kuna waraka ambao ameuandika mkubwa baada ya dakika 90 kumalizika, akisema kwamba hadi sasa Simba wamezidiwa alama 7 na Azam, ingawa wana mechi mbili mkononi, lakini hata wakishinda hizo mechi zote mbili bado watazidiwa pointi 1 na Azam. Pia ikumbukwe Simba wamezidiwa goal difference na Azam goli 34, huku Simba wakiwa na goli 20. Kwa kifupi, Azam wana nafasi kubwa ya kushiriki CAF Champions League msimu ujao kama watashinda mechi zao zote zilizobaki. Ni msimu wa tatu sasa Simba wanafanya vibaya kwenye madirisha mbalimbali ya usajili, na hali hiyo inasababisha timu kupata matokeo mabaya kiwanjani na kupoteza makombe makubwa mara kwa mara. Hii inawaondolea mvuto wa ushawishi wachezaji wakubwa na wazuri kuja kuitumikia timu hii. Miaka kadhaa iliyopita, vijana wengi wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira walitamani kuja Simba ili kukuza vipaji vyao na kuonekana kimataifa, kwani Simba ilikuwa imara kwenye ligi za ndani na nje pia. Hivyo vijana wengi waliamini wakija Simba wataonekana ndani na nje ya Tanzania. Sasa hivi Simba imepoteza kabisa mvuto kwenye ligi ya ndani, na ukiangalia kimataifa wanaelekea kupoteza hata nafasi ya kushiriki CAF Champions League. Hii ni mbaya sana kwao. Msimu ujao wakihitaji kusajili wachezaji wazuri nje ya Tanzania au kuwabakisha wachezaji hao muhimu, viongozi watatakiwa kutumia nguvu ya ziada na pesa nyingi kuwashawishi, maana klabu yenyewe haijiuzi tena, mvuto unapotea kila siku. Huyo ni Hans Rafael, maoni yake kupitia ukurasa wa Instagram kwa kile ambacho nakiona, akisema Simba wapo katika hatihati ya kutoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaofuata wa 2024-25, lakini pia viwango vya wachezaji vikiporomoka vikishuka, na Simba inapoteza ushawishi wa wachezaji kuja kutaka kuichezea klabu hiyo ambayo zamani ilikuwa kimbilio la vijana wengi ambao wanahitaji kutoboa kwenye soka la hapa nyumbani. Basi anaamini akifika Simba atatoboa kwenye soka la hapa nyumbani, lakini pia hata kuonekana kimataifa pia. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho anakizungumzia Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweza kutoa maoni mengi sana baada ya Simba kutoa sare ya bao 2-2 pale katika uwanja wa Namungo Majaliwa Stadium pale Lindi, na tukiona hii ni sare mfululizo ya pili baada ya mara ya kwanza dhidi ya Ihefu pale kwao ugenini katika uwanja wa Liti Singida, na leo ikiwa Lindi pia inaruhusu sare ya bao 2-2, na tukiona mpaka sasa Simba imeruhusu mabao ya kufungwa 23, ina wastani wa kila bao moja kwenye mchezo kufungwa. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, na pia ina walimu wenye weledi ambao wanamwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri, hususan kidato cha nne. Kila mwaka wanafunzi wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost Schools wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.